Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba familia ya mtoto wa miaka 10 anayesemekana kufariki hapo jana katika kaunti ya Busia baada ya kugongwa na gari alipokuwa ametumwa kuleta salio la karo ya shilingi 100 imewataka walimu kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Elimu zinazopiga marufuku walimu kuwafukuza wanafunzi kwa minajili ya kutolipa karo. Hata hivyo, idara ya elimu kutoka kaunti ya Busia imekanusha madai hayo, wakisema kwamba mwanafunzi huyo aligongwa alipokuwa akienda nyumbani kuleta cheti cha kuzaliwa. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi zaidi.
Nyumbani kwa mwenda zake Joy Nabwire, mtoto wa umri wa miaka 10, katika kijiji chake Modo, kaunti ndogo ya Teso Kusini, familia inaendelea kufuatilia kifo hiki cha kutatanisha. Mamake mwenda zake anadai mwanawe alikumbana na mauti njiani baada ya kufukuzwa ili akamilishe salio la pesa za mtihani shilingi 100.
Niliambiwa kwamba alikuwa ametumwa balance yenye ilikuwa imebaki, na nilikuwa na balance ya so. Tulienda shuleni tukaongea na mwalimu mkuu, tukamweleza, akatuambia atasimama pamoja na sisi.
Familia ya Joy aliyekuwa gredi ya pili inalilia haki.
Once watoto washafika shuleni, wasiwe watu ama wasiwe viongozi wa kuweza kutumatuma watoto huku nyumbani tena, kwa sababu watoto hawa bado ni wadogo, bado hawawezi kutazamia sheria za barabara kwa njia ifaayo. So tulishangaa sana kusikia kwamba mtoto amepata ajali anapofukuzwa kurudi nyumbani kutafuta pesa ambazo huenda ikawa mzazi hakuwa nazo tayari.
Kisa hicho kiliwaghadhabisha wazazi na wakazi wa eneo hilo waliofanya maandamano shuleni hapo jana. Hata hivyo, idara ya elimu ya kaunti ya Busia imekanusha madai kuwa mtoto huyo alikuwa ametumwa nyumbani kuleta pesa za mtihani.
These learners were told to come to school on Tuesday morning with copies of their birth certificates or baptismal cards so that they would be entered in NEMIS. Unfortunately, this child in particular had not brought the birth certificate, so I think she felt shy, and immediately the teacher left the classroom. She decided to go back home and collect the same.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Busia. Gabriel Kudaka, NTV.